Muombee, hana raha, hana amani. Kitu cha Mungu kinasumbua. Dada yule akaona ajiweke sawa kwa kujiliwaza, akasimama. Akasimama. Asa dada, samani, nimeona umesimama muda mrefu hapo, unaweza kuketi kwa kiti? Asa mimi sina haja. Niko kwa mstari. Sina haja. Wewe kaa tu. Yule dada akarudi kwa kiti, baada anasumbuliwa. Baadaye kabidi atamke, samahani dada, hata kama unaenda kwa Branham akuombee, nikuombe, nataka niombee mtoto wako. Nasikia kuna kitu kinanisukuma hivyo. Sasa endelea. Yule dada akaomba, sasa Mungu, wewe ndio unayenisukuma, niombee huyu mtoto. Namwombea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Afu kile kitu kikaa, akarudi akakaa. Yule dada anasogea kwa mstari, anasogea kwa mstari, hatimaye anafika kwa Branham. Branham anafanya upambanuzi, kipawa kile kinasema huyu mtoto ameponywa. Kuna dada mmoja Roho Mtakatifu alikuwa anamsumbua. Usijidharau. Watu wengi leo niwaambie, shetani anachotufanyia kosa, anafanya tuamini nguvu yote ya uponyaji ilibaki kwa Branham. Ishara na maajabu yalibaki kwa sisi wengine wote ni wasikilizaji tu. Alafu anafika mahali wanasema hakuna kuhubiri. Branham alishahubiri akamaliza. Kwa hiyo mwingine akihubiri ni maelezo. Sasa nikwambie, Biblia hii ilikuwa imehubiriwa yote. Branham alikuja kufanya nini? Sikuihubiri Biblia. Alipoihubiri Biblia iliyokwisha hubiriwa, akahubiri tena, ikaleta ishara na ili Yesu adhihirike, huwa anahubiriwa. Wakati Branham anahubiri Biblia, alikuwa ananukuu Biblia mfululizo mwanzo mwisho. Yaani akaanza kuhubiri anaanza hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nini anaisoma tu Biblia. Alikuwa anasoma amepata uvuvio. Hii anasoma na nukuu tu kama msingi wa somo. Alafu anahubiri. Na kuhubiri ndiko kunakomdhihirisha Yesu kanisani. Na leo mhuduma neno tu ujumbe. Yaani hahubiri, yaani unajua siongezi chochote wala. Maana yake unataka kufanya kama wewe ni kasuku. Hatuko kunukuliana jumbe. Hatuji kunukuliana jumbe. Kama ni jumbe hata unaisoma nyumbani. Tuaje chini ya upako wa Mungu atuletee kila ameficha kwenye hayo maandiko. Ameficha kwenye maandiko. Sasa kipawa ni, na basi kipawa ni sindano ya almasi inayowekwa kwenye santuri ikuibulie kitu ambacho huwezi kuona kikawaida. Ndio inaibua, inakuletea kile kilimaanisha nini pale. Hicho ndicho kipawa. Tunanukuu maandiko kuthibitisha kwamba hii ni neno la Mungu. Na nabii alikuwa anahubiri huku ananukuu, anathibitisha. Lakini hunukuu tu ni kunukuu tu ni kunukuu tu ni kunukuu, hujatuletea chochote. Kama mnafanya hivyo, tuwekee kanda peke yake. Kama mnakuja utuhubiri, usitusomee tu jumbe tu unasoma, ukifika ukurasa unakunywa, sasa tutaendelea kesho. Hapo hakuna huduma, kaa chini. Tunataka wenye huduma waje watuhudumie. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa wazo la mtu kusema vipawa vyote, hata kusema nimeona nguzo ya moto, sasa yeye mwenyewe anajifanya Branham ndio nguzo ya moto imtokea. Maana yake wewe hata sio muamini. Kwa kuanzia wewe sio muamini. Muamini anaelewa kile kilikuwa na Branham bado kingalipo mpaka leo. Kinatenda kazi vile vile. Mungu yupo yule yule wa Branham anatenda tena kwangu, kwako. Hata wewe ni mdogo kanisani, Roho wa Bwana yule yule yuko pamoja na wewe. Basi sikiliza, narudi hapa. Branham akaacha kupenyeza, asubiri aona angazi hii mtambo umenasa wapi.
Mara anamuona binti kipofu Mwafrika miongoni mwa wazungu, anapapasa watu apate msaada. We mtu we, nisaidie, nimepotezana na baba, nami nataka niombewe nipate kuona. Na wamesema huyu mtu anayehubiri leo ni mkutano wake wa mwisho, nipeleke kwa mponyaji huyo wa kiungu. We mtu, hakuna anayemjali, kila mtu ana shida zake. Akawa nagusa nagusa, Branham akaacha kupenyeza, akasimama, akasubiri yeye aje aguswe. Hiyo hiyo huyo binti anaenda naenda, baadaye kwa sababu ni uongozi wa Mungu, hatimaye anamfikia Branham pasipo kujua. Akafika, we mtu we, nisaidie, mimi nimepoteza na baba kwenye basi wakati tunashuka, sijui baba yuko wapi, naomba unisaidie, unipeleke kwa mponyaji wa kiungu, nikipata kuona itakuwa rahisi kumuona baba. Akasema, binti, samahani, umetoka wapi?